Katika hatamu ya kwanza ya 2013 hadi 2017, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walionekana kuwakosha Wakenya kutokana na ukaribu waliokuwa nao katika umma. Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wakizuru nchini kwa pamoja na kuvalia nguo za rangi sawa, ukaribu wao ukiwa wa chanda na pete. Hata hivyo, ukaribu huu wa siasa ulianza kutiwa doa baada ya uchaguzi wa 2017, kisa maana ikiwa handisheki iliyotokea Machi 9 kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio Raila Odinga, wakati huo Odinga akiwa katika muungano wa NASA. Ufa wa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto ukaongezeka zaidi kiasi cha Ruto kulalamikia kutengwa na bosi wake. Tofauti zao zikizagaa hadi katika majukwaa ya umma, hapa bakora likiwa siasa za urithi, ahadi za serikali ya Jubilee na madai ya usaliti baina ya pande zote mbili. Naibu wa Rais William Ruto akigura chama cha Jubilee na kujiunga na UDA, hatua ambayo Rais Kenyatta alionekana kuitumia kuwataka wapiga kura kutoshawishika na maneno matamu ya wanasiasa wanaowania viti mbalimbali na badala yake kuwapiga msasa kabla ya kuwapigia kura debeni. Naibu wake Ruto katika mikutano ya kisiasa akimjibu Rais Kenyatta kwa kumkumbusha kuwa alitoa kiti cha urais kwa hisani ya kumuunga mkono, huku akimwomba kukaa kando katika siasa za urithi na kumwacha pambane na kinara wa Azimio Raila Odinga. Ruto akilaumu ushirikiano kati ya Rais Kenyatta na Odinga kusababisha kutepetea kwa kutimiza ahadi ambazo serikali ya Jubilee iliwapa Wakenya. Na walipotua debeni Agosti 9, naibu rais anayeondoka William Ruto alitangazwa kama mshindi wa pambano la urais Agosti 15 kwa kuzoa kura milioni 7.1 ambayo ni asilimia 50.49 kumpiku mpinzani wake wa Azimio Raila Odinga ambaye alipata kura milioni 6.9 ambayo ni asilimia 48.5. Kimya cha Rais Uhuru Kenyatta kikitanda zaidi, huku muungano wa Azimio nao ukielekea katika mahakama ya upeo kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya urais. Rais Kenyatta hata hivyo alivumbuka tena akionekana kaunti ya Mombasa ambako aliandaa kikao na viongozi wa Azimio ambao walichaguliwa wakiongozwa na gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir. Na baada ya mahakama ya upeo kuhalalisha ushindi wa Ruto, Rais Uhuru Kenyatta alivunja kimya, semi zake zikizua maswali chungu nzima miongoni mwa Wakenya. Uhuru akiwataka Wakenya kupiga msasa sekta husika ambazo zilihusika katika zoezi la uchaguzi mkuu kwa kubaini uwazi na ukweli, kwani ni jukumu la Mkenya kikatiba.
I also urge citizens to constantly put them under scrutiny, for this is the civic duty of every single Kenyan. In particular, this civic duty requires every citizen to constantly put the truth presented by our constitutional institutions to test. And they must test them for coherence, but also for correspondence. They must constantly scrutinize the coherence of the truth given by these institutions and to ask themselves whether the truth has been coherent from one election to another.
Rais Uhuru Kenyatta akiwataka Wakenya kubaini iwapo haki na uwazi ilijitokeza katika chaguzi za humu nchini.
Has there been a consistent pattern that is acceptable to our democratic ethos? We must ask ourselves, is it about numbers or is it about process? Which of these two is it? And can our institutions rule one way in one election And another way in another election without scrutiny. I do invite you Kenyans to keep vigil and indeed to hold all institutions.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta alionekana kudinda kumpongeza naibu wake anayeondoka William Ruto kufuatia mahakama kuidhinisha ushindi wake kama rais mteule. Ruto hata hivyo akijitokeza na kuweka kando tofauti zao, akisema kuwa atazungumza naye kuhusiana na utaratibu wa ubadilishanaji mamlaka ya urais.
I haven't talked to him in months. But shortly I will be putting a call to him so that we can have a conversation on the process of transition. Yeah. Yeah. I know he worked hard in his own way, but the people of Kenya have made a decision. And we have absolutely no issue with the democratic choices of any Kenyan. You remember I said earlier, when I chose to support Uhuru Kenyatta, I did not give him conditions that he must support me. I have made that very clear.
Huku mahakama ya upeo ikiwa tayari imefutilia mbali ombi la Ruto na Gachagua kutoapishwa, dira sasa inaelekea katika maandalizi ya sherehe za kumwapisha rais mteule William Ruto na naibu rais mteule Rigathi Gachagua, hafla ambayo itaandaliwa katika uga wa Kasarani Septemba 13. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.
Country. We shall work day and night.